Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wameweza kuibuka kwenye hili tamko ambalo Zuchu bwana akaweza kulitoa siku ya leo kwa wale ambao wanaonekana kutoupenda huu wimbo wake mpya Amanda. Watu wanasema ni kama Zuchu anapiga tu makelele, hakuna wimbo pale. Watu wanasema kwamba Zuchu anaimba kama kichaa, hakuna wimbo pale. Watu wengi sana wameweza kukosoa na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu akaona sio shida, akatumia ukurasa wake wa Instagram kutoa tamko ambapo anasema kwamba nitoe tu tamko kwa mashabiki zangu, this is the new me, kwamba huyu ni mimi mpya na nitabadilika vile ninavyotaka, na kama unahisi mabadiliko haya huyawezi, mimi kama msanii na kushauri tu ni bora uniache sasa, maana huko mbele mnavyoenda kuviachia ndo hutovielewa kabisa. Mnadumaza hii industry kwa mazoea. Dunia inatuacha na tunapenda mno kujifanya wajuaji. Nimechoka kuimba vitu vile vile kila siku na kukaa kwenye comfort zone. Sitaki tena. Nitajichallenge mimi mwenyewe, nitachallenge sauti yangu kila siku, na kwa nyie wa hizi ndo zitaleta Grammy, tafadhali feel free kushabikia msanii yeyote unayeona ana vigezo vyako vya Grammy. Uzuri East Africa tumebarikiwa wasanii wengi wakali. So goodbye. Kwa yeyote anayesupport, I love you so much. Funga mkanda, maana safari ndo kwanza imeanza. Hashtag malengo. Hashtag malengo. Na Zuchu alimjibu huyu mtu aliyeandika kwamba aliyemwambia kwamba mwacheni Zuchu wetu, mbona Idibala Prakatatumba mlikuwa mnazifurahia tu, zina maana gani zile? Au ndo hivyo nabii hakubariki kwao nini? So Zuchu ndo akawa ameandika sasa hivyo kwamba nitoe tu tamko mashabiki zake, atoe tamko kwa mashabiki zake kwa wale ambao wameona hawaielewi hii saundi, ni bora wakamuacha kwa sasa, kwa sababu vitu anavyoenda kuvitoa hapo mbele ndo vitakuwa vya ajabu zaidi, yani ndo hawatavielewa. Sasa maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi, kila mmoja amezungumza lake kwa hiki ambacho Zuchu ameweza kukizungumza. Huyu hapa akaja akasema kwamba muache shobo na muache shobo wa Tanzania, mnachanwa bado mpo tu kumfollow. Anasema anakulaiki hivi, nyewe ni mazuzu nini? Akasema kwamba point sana ise, kwa sababu kwamba nawashangaa sana ise. Ndo hapo sasa, yani hao wanajiita kwamba yani hao wanajiita tena timu Zuchu ni matahila. Yani mwisho asishabikie mtu mwenye dharau. Anasema kwamba hata bwana wake Diamond Platnumz alikuwa na heshima kwa mashabiki zake, kwa sababu kwamba yani ukiwa na roho mbaya kila analofanya mwenzio unaona baya. Anasema kwamba kama kumwanifollow, kwani wewe mtu mmoja au nyie watu 10 mtampunguzia nini? Labda mtu asiimbe anachokipenda, mnataka aimbe kila siku nyimbo zile zile. Isitoshe humpendi mtu unayempenda unamshabikia hata aimbe vitu vya hovyo. Yakasa kwamba jamani dharau, alafu kwamba jamani mbona huyu binti anadharau sana, alafu manyumbu bado amemfollow. Yakasa kwamba hajamchana mtu ila kaongea ukweli. Kama wewe ni shabiki yake lazima utasapoti, lakini kama wewe sio shabiki yake basi kaa pembeni. Yani bongo kitu watu hawapendi ni kuambiwa ukweli, ndio tatizo linapoanzia hapo. Anasema kwamba kwa hiyo nyie mashabiki mandazi kaeni pembeni, period. Yakasa kwamba Zuchu kashakuwa na kiburi, kaolewa na Simba, yupo Wasafi, anaona kashamaliza kila kitu. Yakasa kwamba anajichanganya pale, hakuna ndoa, yeye atumike tu mkataba ukiisha, bye. Kwa sababu kwamba kwa kweli, maana hata Diamond zamani alikuwaga hivi hivi kama yeye, na mpaka sasa Mondi muda wa kujibu kidharau kwa mashabiki zake hana, ila yeye analeta dharau sababu anatoka na Diamond kimapenzi. Anajua basi Diamond kaibeba Tanzania nzima sababu ya umaarufu wake. Ajui mwenzake aliweka mbele mashabiki zake, angejibu kistaarabu tu. Yaani hapo anaonesha kabisa mashabiki zake si kitu na wala hana muda nao. Anasema ni nyie tu ndo mnajipendekeza. Kwa sababu kwamba mzee wa ndoa inaelekea, ukisikia swala la ndoa hata Nya inashindwa anasema kwamba inashindwa kutoka, maana si kwa kuhaha huko kutafuta comment za ndoa. Sawa, subiri mkataba uishe, huenda ikawa zamu yako. Yakasa pia kwamba kaolewaje na hata kumbukumbu hata picha hana, kwa sababu kwamba hapo hakuna mashabiki, kwamba hapo kuna mashabiki, kwamba hapo kuna mashabiki au ujinga. Wewe ukiona humwelewi, wanamuziki wa kushabikia wako wengi tu, au yeye peke yake ndo mwanamuziki wa kike? Mbona wako wengi tu na wanaimba? Anasema kwamba nendeni huko na huenda wakaleta hizo Grammy. Anasema kwamba kukejeli, kutukana na dharau eti kwa kisingizio cha shabiki, huo ni yakasa kwamba kiburi wichi kiburi wea, achana naye kama sio shabiki yake aisee. Kwani lazima Tanzania nzima tumshabikie Zuchu? Mnapenda kuendesha watu kama anasema kwamba kasema shabikia msanii mwingine kama humwelewi. Yakasa pia kwamba wendo umevurugwa kwa sababu kwamba tunakazia tena, feel free ku change direction, sio dhambi. We shabikia hata singeli, sio ugomvi. Mbona sio ugomvi, mbona shabikia unayemuona ataleta Grammy. Yakasa pia kwamba mimi sio nabii, ila hii nyimbo baada ya wiki 2 mtaanza kuiimba wenyewe na kuirudia rudia. Yakasa pia kwamba hayo makelele aimbe nani? Angekuwa Diamond ningekubali, maana yule ni kama mchawi, ila huyu bado hajafikia hizo level za sisi kupenda nyimbo za kijinga kama Diamond. Kwa sababu kwamba mbona Hani iliimbwa na watu wazima. Anasema kwamba na asema humpendi tu, lakini usilete ujuaji hapa. So ndio hivyo, watu hapa wanabishana kweli kweli kisa huu wimbo wa Zuchu.